Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Malaki wa pili mstari wa 17 na Malaki 3 kuanzia 1 hadi 12. Malaki wa pili 17 na 3 kuanzia 1 hadi 12. Nasema hivi: Mumemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku ya kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Pungieni mkono hewani. Bwana asifiwe. Asante sana dada yetu Zipora kwa kuweza kusoma kifungu hiki kwa njia inayofaa sana. Labda kwa sababu ya wageni, mimi naitwa Ken Irungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru kuweza kupata nafasi hii ili tuweze kushiriki kwa pamoja kutoka kifungu hiki. Lakini kabla ya kukiangazia ama kuiangazia mistari hii, wacha na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Asanti hasa kwa nafasi hii uliyotupa ili tulisikize neno lako. Tunakuomba uzungumze na kila mmoja wetu aliyejiunga nasi kwa ibada hii ya Kiswahili.
Tuwezeshe kufanya kulingana na maandiko yako, na hasa uweze kuzungumza nasi ili tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ukiniruhusu, ningependa kuanza kwa kutuuliza swali. Je, sijui kama wiki iliyopita wewe umeweza kuyasikia maneno mazuri sana yaliyosemwa kwako. Maneno haya matamu yanaweza kuwa yalitoka kwa rafiki au ndugu au mfanyikazi mwenza pale kazini, au hata mtu ambaye unampenda wewe, ama labda yeye anakupenda. Labda kama hujayasikia maneno haya matamu wiki hii iliyopita kutoka kwa rafiki, niko na uhakika labda umeweza kuyasoma, labda pale kwa mtandao ama labda pale kwa WhatsApp. Ama wengine wetu kama umefika hiyo level ni pale kwa email. Unaona, wakati mwingi wakati tumeyapokea maneno matamu yanafurahisha moyo sana, wakati mtu anatuambia maneno ambayo ni matamu sana kwetu. Wakati mwingi maneno haya yanaweza kushikamana nasi na kukaa kwa akili zetu kwa muda mrefu sana, sivyo? Sasa wakati tunapokiangalia kifungu hiki na mistari hii ambayo Zipora ameweza kutusomea, tunaona maneno matamu sana. Sijui kama wewe uliweza kuyasikia maneno haya yaliposomwa kwetu. Tazama nami mstari wa 7, sura ya 3 mstari wa 7. Bwana asema maneno matamu sana kwa watu wake. Bwana anayependa watu wake kwa jinsi ama kwa namna ambayo sisi hata hatuwezi elezea, anayasema maneno matamu sana katika mstari wa 7. Tazama nami, sikiza jinsi Mungu anavyowaambia Wanaisraeli. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Maneno matamu sana. Wapendwa, hapa katika mistari hii ama hapa katika mstari huu mmoja tunapata mwaliko wenye kusisimua ambao Mungu anawapa watu wake. Hapa Bwana anawaita watu wake warudi kwake. Anawaita wajiepushe na ukosefu wao wa imani na kutokuwa waaminifu, na anawahimiza kurudi kwake. Ukipenda, hapa kuna mwito na mwaliko wa kubadilisha njia zao ili waweze kumfuata Mungu. Ikiwa umekuwa nasi Jumapili chache zilizopita katika ibada hii ya Kiswahili, hasa wakati tunafuatilia mfululizo wa mafunzo kutoka kitabu cha Malaki, tumeona jinsi watu wa Mungu walivyokuwa wasio waaminifu kwa Mungu, sivyo? Kwanza walitilia shaka kama kweli aliwapenda. Katika sura ya kwanza mstari wa kwanza wanaanza kumuuliza Mungu, unatupenda kweli? Wanatilia shaka kama kweli Mungu anawapenda. Na si hivyo tu, wanaendelea kumdharau Bwana. Tuliweza kuona hivyo Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Jumapili ya pili tuliona kuwa makuhani pia si watu tu, lakini pia makuhani walikuwa wamekosa kuwa waaminifu, na hivyo walifanya makosa ya kutolifundisha neno la Mungu na pia kulitotenda jinsi neno la Mungu linavyosema. Jumapili iliyopita tulikumbushwa jinsi watu wa Mungu walivyokosa uaminifu katika ndoa zao. Ukipenda, walivyokuwa wakifanya wao wenyewe walimfanyia pia Mungu. Hawakuwa waaminifu katika ndoa zao, na huku wengine wakiachana na wake zao. Kweli watu wa Mungu hawakuwa waaminifu, walikuwa wamepotoka kwa njia za Mungu na walikuwa wameziasi njia zake. Kwa sababu ya tabia hizi zao, Bwana alikuja ama alikuwa amejitenga pamoja nao. Bwana hakuwa na uhusiano wowote na watu hawa. Wakati tunasikiza maneno ya mstari wa 7, yanakuwa maneno matamu kwa sababu Mungu anayanena maneno haya kwa watu ambao walikuwa wameasi njia zake. Anawaita, anawaalika na kusema, nirudieni mimi. Wapendwa, katika mistari iliyo mbele yetu basi asubuhi ya leo tunamuona Bwana akitoa mwaliko mkubwa kwa watu wake. Kwanza katika mstari wa 6, Bwana anaanza kwa kuweka wazi kwamba yeye Bwana habadiliki. Ni kweli watu hao wameweza kubadilika katika mienendo yao na katika njia zao, lakini Bwana Mungu kwa upande wake hajabadilika hata kidogo. Na kwa sababu hajabadilika, Bwana anawaambia watu hawa kwamba anakuja kwao, na hivyo anawaita wawe tayari kwa njia ya kuja kwake.
Tunaona hivi katika mstari wa sura ya pili 17 hadi mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 5. Lakini si jambo moja tu ambayo Mungu anasema hapa, bali kuna mwaliko wa pili ambao pia tutaona mstari wa 6 hadi 12, ambao ni mwaliko wa watu wa Mungu kumrudia kwa kuwa wakarimu katika utoaji wao. So kwanza, Mwenyezi Mungu asiyebadilika awaita watu wake kuwa tayari kwa kuja kwake. Sura ya pili mstari wa 17 hadi sura ya 3 mstari wa 5. Tazama nami watu wa Mungu mstari wa 17 na uone jinsi watu wa Mungu walivyokuwa wamemchokesha Bwana kwa maneno yao. Maneno ambayo walikuwa wanayanena wao na hawakuwa wanajali kama kweli Mungu anawajali wao. Tazama nami walichokuwa wakisema pale mstari wa 17. Biblia inasema hivi: hawa watu walikuwa wanamwambia Mungu, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye hawafurahii watu hao. Na sivyo tu, hawa watu pia waliuliza Mungu, Mungu mwenye hukumu yuko wapi? Wapendwa, maswali haya si mageni kwetu, kwani wengi wetu tunaweza kujaribiwa kuyauliza wakati mambo ni magumu kwetu. Hapa nchini kwetu, katika kipindi cha miezi michache iliyopita, tumeona dhuluma na utekaji nyara. Unaweza kutushawishi sisi kuuliza maneno haya watu wa Mungu walikuwa wanauliza. Je, yuko wapi Mungu wa haki? Yuko wapi Mungu wa haki? Na kwa nini waovu wanafanikiwa? Haya ni maswali ambayo watu wa Mungu waliuliza wakati wa Malaki, na ni maswali ambayo mimi na wewe tunaweza jipata pia tukiuliza wakati mwingine, hasa wakati mambo yamekuwa magumu. Yuko wapi Mungu wa haki? Mungu kwa rehema aliwajibu watu wake kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 wa sura ya 3 na kuambia neno moja: naja. Naja. Na Mungu atakapokuja, atakuja kufanya mambo mawili makuu. Kwanza, mstari wa 3 na 4, Biblia inasema ya kuwa akikuja atakuja kuwa msafishaji na mtakasaji wa watu wake. Ukipenda, atakuja kuwatendea makuhani na Wanalawi kama vile mfua chuma asafishavyo dhahabu akiondoa uchafu. Ama jinsi mimi na wewe tunavyosafisha manguo pale kwa sabuni tukitoa uchafu. Na ataweza kuwasafisha ili waweze kutoa dhabihu zinazompendeza Bwana. Na sivyo tu, kunayo sababu ya pili hapo katika mstari wa 5, atakuja kama hakimu. Biblia inasema hivi, atakuja kuleta hakimu kwa wale wasiomcha Mungu na wasiomuogopa Mungu. Yasikiliza maneno haya mstari wa 5 kwa makini. Tazama nami jinsi Biblia inavyosema mstari wa 5, nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapo kwa uongo na juu ya waonao wenyewe kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuonaye mjane na hatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake. Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Hapa katika mistari hii, wapendwa, Bwana asema atakuja kuwahukumu wote wasiomcha Mungu, wote wasiomuogopa Mungu, wote wasiomtii Mungu. Na tumepewa mifano ya hao watu katika mstari wa 5. Sisi Wakristo tunapoyasoma maneno haya tunajua habari njema kwa kuwa Bwana alikuja kwa mara ya kwanza. Na unabii huu uliweza kutumika wakati wa kuja kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunasoma katika vitabu vya Injili katika Agano Jipya kuwa kuja kwa Yesu kulitanguliwa na ujio wa mtume wake, jinsi Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza unavyosema. Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa njia yake Bwana. Na kisha ghafla katika utimizo wa unabii huu Bwana mwenyewe akaja. Alizaliwa kama mtoto mchanga kwenye Krismasi ile ya kwanza, na kisha akakua, akaanza huduma yake hapa duniani. Na huduma yake ilihitimishwa na kifo chake msalabani alipokufa ili kuwaokoa wale wote watakaoweka tumaini lao kwake kutoka katika dhambi zao. Lakini baada ya kufufuka, huyu Bwana alipokuja mara ya kwanza, alipaa kwenda mbinguni na kuahidi kwamba atakuja tena. Kwa Kwa hivyo wewe na mimi na sisi sote hapa asubuhi ya leo tunaishi katika wakati tunapotarajia kurudi kwa Bwana kwa mara ya pili. Ukipenda Bwana aja. Katika ujio wake wa pili, Biblia inatuambia atakuja kama hakimu. Atakuja kuwahukumu wote ambao hawatakuwa wameweka tumaini lao kwake. Na swali kuu basi kwetu ni, je, mimi na wewe tutakuwa tayari kwa ujio wa pili wa Yesu? Je, umejitayarisha vyema kwa ujio wake wa pili? Kama tunavyopenda kusema ama kuimba katika ule wimbo Ushirika Mtakatifu, je, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo? Je, neema yake umemwagiwa? Kwa maana atakaporudi mara ya kwanza atarudi kama hakimu. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hili ni swali ambayo mimi na wewe tunahitaji kujiuliza. Hasa tuweze kusema yale maneno ya wimbo huo ya mwisho, atakapokuja bwana harusi uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kwa maana atarudi, mimi na wewe tufaa kujiandaa. Bwana na atusaidie tuwe tayari kwa kuja kwake. Mimi na wewe tukue tayari kama kweli tu tutakubali kuoshwa kwa damu ya Yesu aliyekuja mara ya kwanza na akaahidi kuwa ataweza kurudi mara ya pili. Jambo la pili tunaloliona katika kifungu hiki kutoka mstari wa 6 hadi mstari wa 12 ni hii: Mungu asiyebadilika awaita watu wake kumrudia. Na jinsi watakavyoweza kumrudia ni kuwa wakarimu. Baada ya kuwaita watu hawa wake wajitayarishe kwa ajili ya kuja kwake, Bwana katika mstari wa 6 hadi wa 12 anawaita wamrudie yeye. Tazama pamoja nami kile anachowaambia katika mstari wa 6 na 7. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ama mimi sibadiliki, ndio maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Alafu Bwana anaendelea kusema, nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Hapa wapendwa, Bwana anaanza kwa kuambia kuwa yeye habadiliki, yeye si kigeugeu. Na hilo ni jambo la kufurahisha sana kwetu wa Kristo, kwa kuwa Mungu tunayemwamini, Bwana tunayemwamini habadiliki. Ukweli ni kuwa Bwana habadiliki, lakini hawa watu wake kwa upande wao waligeuka. Walikuwa vigeugeu. Waliweza kuziacha sheria zake Mungu. Kwa kuwa watu hawa waliweza kubadilika, Bwana mstari wa 7 anawaita kwa mwaliko ulio bora zaidi katika kitabu hiki cha Malaki, lakini pia bora zaidi katika Biblia, anawaambia nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Hapa wapendwa, Bwana anawaita warudi kwake, anawaita na kuwasihi warejee nyumbani. Jinsi yule mtoto aliyepotea aliweza kurudi kwa babake na akaweza kupata msamaha. Katika mstari wa 7 tunaona watu wa Mungu wakimjibu Bwana kwa swali wakisema, unasema turudi kwako, tutarudi vipi? Bwana anajibu swali lao kwa neema kutoka mstari wa 8 kwa kuambia kwamba wanahitaji kumrudia kwa utoaji wao wa zaka na fungu la 10 na dhabihu. Ukipenda, jinsi watakavyoonyesha kwamba hakika wamerudi kwake Bwana, ni kama kweli watu hawa watakuwa wakarimu kwa fungu la 10 na katika sadaka zao. Tazama nami mstari wa 10 Bwana anavyoalika kufanya. Mstari wa 10, mstari ambao tunaujua sana, labda kwa makanisa mengi unahubiriwa sana. Mungu asema hivi: leteni zaka, ama ukipenda leteni fungu la 10 kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hapa wapendwa, Bwana anawaalika watu wake kuwa wakarimu katika kutoa fungu la 10 na katika kutoa sadaka zao. Wakifanya hivi, Bwana anawaahidi kuwa atawabariki. Yaani Bwana atawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sijui kama unakuwa na ile mental picture wakati baraka zimekuwa mingi hata hazipati nafasi ya kutosha.
Wakati tunasoma maneno haya, ni vizuri kujiuliza maswali kama washirika wa GracePoint. Je, naweza kutaja hapa akina dada na akina ndugu zangu kwamba tunaposikia kuhusu zaka au fungu la 10, tunaweza shawishika kufikiria kama kwamba hii ni kodi ingine Mungu anatuitisha. Unajua kumekuwa na zile taxes mingi. Unaweza fikiria labda Mungu sasa pia anataka kuongeza kwa housing levy. Lakini katika maandiko na hasa katika Agano la Kale, watu wa Mungu walitakiwa kutoa zaka ama 10% ya mazao yao ambayo ingewasaidia Walawi na makuhani waliofanya kazi na kuhudumu hekaluni. Lakini jambo la kushangaza sana ni wakati tunapofika katika Agano Jipya, hakuna idadi au asilimia inayotolewa. Kwa hakika mtazamo au kanuni ya msingi kwa waumini wa Agano Jipya ni ile ya ukarimu. Mimi na wewe tunapaswa kuwa wakarimu, na Biblia inatuita ama inatualika sisi kuwa wakarimu na mali yetu, kuwa wakarimu na pesa zetu, kuwa wakarimu na vitu ambavyo Mungu ametupatia. Na hivyo basi ni vyema kuuliza kila mmoja wetu hapa asubuhi hii, je, unaendeleaje kwenye ukarimu wako kwa kazi ya Bwana hapa kanisani? Je, utoaji wako wa matoleo hapa ungefafanuliwa kuwa ukarimu? Ni vyema kutuuliza sisi sote hapa ikiwa tutapata taarifa yako ya M-Pesa kwa miezi michache iliyopita, na labda tuweza kupeperusha hapa kwa screens. Je, wengi wetu hapa watashangazwa na jinsi umekuwa ukarimu kwa kazi ya Mungu? Sijui unajibu aje maswali haya. Unapofikiria majibu yako, ni vyema niseme ninapotamatisha kuwa tunapotoa matoleo yetu hapa kanisani, ni muhimu tukumbuke mimi na wewe kwamba yote tulio nayo yanatoka kwa Bwana. Wakati Bwana anasema mnaniibia mimi, anamaanisha nimewapatia kila kitu ambao mko nacho, lakini mnajishikilia. Hakuna kitu ambacho wewe na mimi tunacho ambacho Bwana hajatupa. Kwa hivyo tunahitaji kuwa wakarimu, tukijua vyema kwamba tulicho nacho ni chake. Kwani sisi tu watunzaji tu. Wapendwa, katika bulletin, tangazo moja ambalo sisi huliweka kwa notisi kila Jumapili, wiki 52 kwa mwaka, inasema hivi: kazi ya Mungu inaungwa mkono na watu wa Mungu. Je, wewe kama mmoja wa washirika hapa GracePoint, unaunga kazi ya Mungu mkono kwa matoleo yako? Je, tunaweza sema wewe ni mkarimu kwa kazi ya Mungu? Sijui jinsi unavyojibu maswali haya, lakini hapa kuna maswali ya kutafakari kuhusu ukarimu wako wiki ijayo. Bwana na atusaidie mimi na wewe, sisi sote tuliokusanyika hapa leo, kuwa wakarimu kwa fungu la 10 na kwa sadaka zetu. Na Mungu atusaidie tuwe wale watakaopatikana waaminifu Bwana atakapokuja kwa zile vitu ambazo ametupatia. Na Mungu atusaidie sote kuwa waaminifu kwa njia tunavyotumia rasilimali na pesa ambazo yeye ametukabidhi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.